Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hapana. Kesi inapofutwa, kuna namna mbili za kumaliza kesi. Kuna namna ya kumaliza kesi through discharge ya mtuhumiwa au watuhumiwa au acquittal ya watuhumiwa au mtuhumiwa. Discharge ni nini? Discharge kwa kifupi ni kwamba umeachiliwa huru, huna kesi. Ukiachiliwa huru, huna kesi, manake ni kwamba tunaweza tukakukamata ukitoka nje hapo na tukakushtaki kwa kesi hii. Ndio maana ile sheria walioipitisha juzi inayozuia huo utaratibu, kwa sababu umekuwa abused sana, umekuwa abused sana. Sasa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kumaliza kesi ya acquittal, maana yake ni kwamba huna hatia. Kuna difference kati ya huna kesi na huna hatia. Huna kesi nimesema unaweza ukashtakiwa wakipata ushahidi. Huna hatia manake ni kwamba hakuna ushahidi kwa kesi hii, kwa makosa haya hakuna ushahidi wa wewe kutenda kosa, na kwa hiyo huwezi ukakamatwa na kushtakiwa kwa kosa hilo hilo. Unanifahamu? Na huna hatia inatokea tu baada ya ushahidi kutolewa. Kwa hiyo it is a determination, ni uamuzi unaofanywa na mahakama baada ya kuangalia ushahidi. Ile ya huna kesi, mahakama inaweza isiangalie ushahidi. Wamekaa wamekuchelewesha miaka miwili, hawaleti shahidi, mahakama inasema tunamwachia huru, alafu wanakukamata nje hapo, wanakurudisha kwa kesi hilo hilo hiyo hiyo. Mheshimiwa, hii ni kesi mpya, mnaanza kuhesabu nani moja tena. Kwa kesi hii hakuna tena possibility ya washtakiwa kuwa discharged, kuambiwa hawana kesi, kuambiwa kwamba wako huru tu kwa sababu nani. Uamuzi unaotolewa hapa ni acquittal.